Inaendelea kwa hii result ya leo hii. Kitambo masaa nilisoma, ulikuwa unapata kuna code walikuwa wanapea watu, na hiyo code ukipewa unatuma message kwa hiyo namba, alafu inakata shilingi 25 bob. Lakini leo hii wazazi wametuma, mpaka walimu wametuma, bwana, hiyo kiti rudi, message rudi. Sasa tujui walikuwa wanapiga biashara na hii result ya leo ama ni nini, na wanakata pesa. Hiyo kiti ilikuwa inakata pesa. Unapata mtu kama mimi ndiye tujue result ya Okanga, tumetuma kama sijui 200. Sasa 200 na watoto walifanya over 1 point something million, wametengeneza pesa ngapi leo hii? Alafu bado wanarudi wanadanganya watu. Hata huyo Machogu huyo ni kama vile walikuwa wametengeneza pesa na watu. Wakenya wametuma mpaka wengine bado hawajapata result yao. Yaani ukituma wanakata shilingi 25 na hiyo 25 bob inaenda tu hivyo, ni delay, ni delay. Unasikia ngoja kidogo, ati wait for a minute, mpaka siku gani? Na ya M-Pesa inafanya, network ni moja, ya M-Pesa inafanya, ya credit inafanya, ukipigia mtu inafanya, lakini ya mtihani ingi na internet inafanya, YouTube inaifanya vizuri, TikTok inafanya, na ya mtihani ingi walisapiga hesabu.
Ya mtihani.
Watu ni wangapi hapa Kenya? Ni 1 point something wamefanya mtihani.
1.4.
Piga na 25 bob ni pesa ngapi? Plus marelative wao wote na watoto. Juu kuna watoto walikuwa wanatafuta peke yao kama Okanga. Eh? Piga hata watu wa bunge. Tuko wangapi watu wa bunge? Na kila mtu alituma.
10,000.
Wamekula pesa bunge peke yake wamekula around 10,000. Ya mwisho CBC ilikuwa ya Magoha na Uhuru Kenyatta. Tumeshukuru Mungu Baba. Wacha hiyo 844 iende kabisa. Tutakumbuka Magoha mpaka siku ya mwisho. Ruto ukipenda ulie, lakini sisi Uhuru na Magoha. Wewe danganya wa Kenya. Gachagua yeye hata manguo zake sahi imeandikwa cheating. Koti yake imeandikwa cheating. Hiyo longi yake imeandikwa liar. Yaani yeye anadanganya wa Kenya. Mpaka sasa imefika karibu kijana watu wa huo jila yako Migori. Juu ya gava juu ya nani? Huyu vice president anaitwa nani? Gachagua.
Gaginene.
Kama watu wa Migori wanataka pesa, Ochila hajapewa na Gachagua anasema ati ameshapea governors pesa.
Ametengatenga.
Karibu apigwe Mombasa. Juu watu wa Mombasa wanapelekwa na maji na yeye anasema ameshatoa pesa. Anne Waiguru ndiye alisaidia watu, wakasema bwana hujatoa pesa. Sasa walipeleka pesa wapi? Usiku walipeleka wapi?
Kwa ama aliweka kwa ile koti.
Alafu
Ile koti yake kubwa.
kama waliweka kwa hiyo koti, tujakataa.
Hiyo koti.
Mimi kinajua na nikimaliza miracle ya mwisho kutembea juu ya maji. Yesu Mesaidi alitembea juu ya maji, lakini leo hii nimeona kweli mtu anaweza tembea juu ya maji tena. Okanga ndiye ametembea juu ya maji, amepita. Wengine walikuwa wanasema